Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ndugu Waislam na wale ambao si Waislam, leo kuna kisa kifupi nataka niwaelezee, lakini kisa hiki ndani yake kina mafundisho mazuri na mazito kwa wale ambao kwamba wataamua kukizingatia na kukifuatilia. Kama tunavyojua, channel yetu hii ya ABALQAASIM Online TV ni channel bora na nipendwa kabisa, ambayo itakuwa inakuletea habari mbalimbali kupitia visa na matukio, lakini pia kupitia maneno muhimu ya watu wakubwa, wanachuoni na watu maarufu katika hii dunia. Lakini visa ambavyo tunavitoa vina lengo la kutaka sisi tujifunze baadhi ya mambo muhimu yanayohusu maisha yetu, nafsi zetu na hata dini yetu na dunia yetu. Kisa ninachokitoa leo kinaitwa Dunia Yangu. Dunia yangu. Kwa nini dunia yangu? Dunia ni sehemu ambayo kituo cha watu ama binadamu ama viumbe ambao Mungu amewaumba kwa ajili ya kufanya mazuri, ili wakikutana na yeye Mungu aweze kuwalipa kutokana na yale mazuri yao waliowafanya au mabaya walioyafanya. Hasa bahati mbaya sana katika ulimwengu wa kidunia tunaongozwa na kutawaliwa sana na husda, chuki, dharau na usaliti. Leo nitazungumzia athari ya usaliti inavyoweza kuleta matatizo katika maisha yetu. Lakini kabla sijakuambia athari yake ikoje, kwanza twende sambamba katika kisa hiki. Siku moja Nabii Allah Isa alayhi salam, wengine wakimuita Yesu, aliwahi kusafiri na mmoja katika wanafunzi wake. Kama tunavyojua, safari za zamani ni safari ambazo watu wanatumia miguu sana. Ni safari ambazo aidha mtu atasafiri kwa miguu au mtu atasafiri kwa ngamia au punda au farasi. Huyo ndo mtu ambaye tajiri ana pesa, lakini watu wa kawaida walikuwa wanasafiri kwa miguu sana, na ni masafa. Kwa mfano, kwa hapa kwetu Tanzania watu walikuwa wakitoka Dar es Salaam mpaka Morogoro kwa miguu, Dodoma kwa miguu, Mwanza kwa miguu, Zanzibar kule watu wanatoka mjini hapo Darajani mpaka Makunduchi, Nungwi kwa miguu. Lakini leo zama zetu tumekuwa hatuwezi hayo kwa sababu mbalimbali. Lakini kisa hiki kitakufunza kitu fulani. Kwa Nabii Isa alikuwa anatoka na mwanafunzi wake wanaelekea safari. Katika safari yao walikuwa wamechukua mikate mitatu pamoja na samaki kidogo na baadhi ya vyakula kama tunavyojua kwa ajili ya kuwalinda kwenye safari yao. Wakati walipokuwa njiani wanaelekea, wakapatwa na usingizi, wakafika mahala wakajikuta wanataka kulala. Wakalala, lakini wakati wamelala ile mwanafunzi akawahi kuamka. Mwanafunzi alipoamka akajikuta njaa inamuuma sana, akawa anatamani kula, lakini kwa adabu ya Nabii Isa ambao ni mwalimu wake pia, akaona siwezi kutangulia mimi kula kabla mwalimu wangu hajala. Lakini akawa anamsubiri, akajiuliza, nimuamshe nimwambie njaa inauma tule? Akaona nikimwamsha huyu ni mtume wa Mungu, pengine sasa hivi yupo anapata ilham, anapata wahai wa Mwenyezi Mungu. Akaona amwache, lakini kadiri anavyoendelea kukaa njaa inazidi kumuuma. Ndipo akaamua sasa achukue mkate mmoja katika ile, akaweza kula, ikabakia mikate miwili. Wakati amemaliza kula, Nabii Isa akaamka. Nabii Isa alipoamka hakuulizia chakula, wakaendelea na safari. Yule bwana akasema, umeona sasa, ningekuwa sijala mimi, ndani ya moyo wake anasema ningekuwa sijala, maana yake ni kwamba hii safari tungeendelea tu na njaa yangu. Walipofika mbele kidogo, kuna mahala wakakuta kuna kivuli fulani. Nabii Isa akamwambia mwanafunzi wake, tukae hapa. Walipokaa akamwambia, lete basi kile chakula tuweze kula. Mwanafunzi akawa anajishauri, nimwambie kama mkate mmoja nimekula mimi au nisimwambie. Wakati anajishauri, Nabii Isa anamwambia lete mkate. Yule mwanafunzi akatoa mikate miwili. Nabii Isa akamuuliza, uko wapi mkate wa tatu? Yule mwanafunzi akasema, mikate ilikuwa miwili tu mzee, haikuwa mitatu. Aliogopa kumwambia ukweli kwa hofu kwamba pengine angekuja kuambiwa kitu kibaya. Nabii Isa akamwambia, mikate nimeiweka mwenyewe, ilikuwa mitatu, vipi uniambie ilikuwa miwili? Yule mwanafunzi akamwambia, kweli mtume wa Mungu, labda ulijichanganya tu, lakini mikate ilikuwa miwili. Basi Nabii Isa akamwambia, tuendelee na safari. Wakaenda na safari yao, wakafika mahala wakakuta kuna bahari, na wao wanataka waende ng'ambo ya pili, na hakuna boti, hakuna jahazi, Hakuna chochote cha kuweza kuwavusha. Yule mwanafunzi akamwambia, mzee, kama tunataka tuende ng'ambo ya pili tutafanyaje sasa na turudi? Nabii Isa akamwambia hapana, tutakwenda. Akamwambia tunakwenda vipi? Akamwambia fumba macho. Yule mwanafunzi alipofumba macho na Nabii Isa naye akafumba macho, akasema bismillahir rahmanir rahim. Akamwambia usifumbue mpaka nitakapokuambia. Aliposema tu neno lile, wakaanza kutembea juu ya maji. Wametembea mpaka walipofika katikati ya bahari. Nabii Isa akamwambia yule mwanafunzi, fumbua macho yako. Mwanafunzi alipofumbua akajikuta na yeye amesimama juu ya bahari katikati, haoni kulia wala kushoto wala mbele wala nyuma, kama tunavyoijua bahari. Yule mwanafunzi akamwambia Nabii Allah, ina maana tunatembea juu ya maji? Akasema ndiyo. Unajua nani aliyetuwezesha kutembea juu ya maji? Mwanafunzi akasema hapana. Akamwambia ni Mwenyezi Mungu Allah muwahid peke yake ndio alotuwezesha kutembea juu ya maji. Sasa nakuapia, Nabii Isa anamwambia mwanafunzi, nakuapia kwa huyu Mungu ambaye ametuwezesha sisi kutembea juu ya maji. Mungu huyu akiamua kutuzamisha anatuzamisha ndani ya dakika moja, dakika sifuri tu tunazama hapa. Sasa na leo nataka uniambie, nani aliyekula mkate wa tatu? Ulikuwa ni mtihani kwa mwanafunzi, akaona na maana kumbe hapa ndo nabanwa ili niseme ule mkate wa tatu umeenda wapi? Mwanafunzi akasema kama kuzama hapa tutazama wote, potelea kwa mbali. Akamwambia mzee, mkate haikuwa mitatu bali mikate ilikuwa miwili. Akakataa tena, pamoja na kuwa ipo kwenye hatari, lakini pia akakataa, akakubali kwamba mikate ilikuwa miwili. Nabii Isa akamwambia tuendelee na safari. Wakafika ng'ambo ya pili. Kufika ng'ambo ya pili, akamwambia alete chakula tule. Wakati wamekaa wanataka kula, wakaona kuna paa, kuna kama kiswala hivi kimekatiza mbele yao. Nabii Isa akamwambia yule mwanafunzi, hebu tumkamate yule paa tuweze kupata kitoweo. Wakamkimbiza, wakamkamata, wakamchinja. Baada ya kumchinja wakawasha moto haraka haraka, wakambanika, wakawa wamemkata vipande vipande. Wakati wamemuweka hivi wanataka kumla, Nabii Isa akamwambia yule mwanafunzi, subiri kwanza. Nabii Isa akamwambia, Mwenyezi Mungu nakuomba kwa nguvu ulizonazo na uwezo wako mkubwa, naomba huyu paa umrudishe awe mzima kama zamani, sisi hatuna shida na kitoweo, naomba ondoke zake. Pale pale yule mwanafunzi akaona kuna vipande vile vya nyama vilikuwa vishapikwa tayari vinakwenda kujiunganisha unganisha, na yule paa akarudi kuwa mzima, akaendelea na safari. Nabii Isa akamwambia mwanafunzi, umeona kilichofanyika hapa? Akasema nimekiona. Akasema basi nakuapia kwa Mungu ambaye ameweza kulifanya hili, tumemkatakata huyu swala na amemrudisha kwa mzima. Mungu huyo huyo ana uwezo wa kutukatakata sisi vipande vipande na kufanya chochote anachokitaka. Sasa nataka uniambie nani aliyekula mkate wa tatu? Mwanafunzi akasema tena mikate ilikuwa miwili. Nabii Isa akamwambia sawa, tuendelee na safari. Walipoendelea na safari, wakafika mahala wakaona kuna milima mitatu. Nabii Isa akamwambia mwanafunzi, unaona nini mbele yako? Mwanafunzi akasema naona milima mitatu. Nabii Isa akasema, milima, nataka mgeuke muwe dhahabu. Milima yote kageuka ikawa dhahabu. Nabii Isa akamwambia umeona nini? Mwanafunzi akasema nimeona dhahabu katika ile milima. Nabii Isa akasema unazitaka zile dhahabu? Mwanafunzi akasema ndio, ni nani anayekataa dhahabu ya Rasulullah, ewe nabii wa Mungu? Nabii Isa pale pale akasema sasa ile milima iko mitatu. Mlima mmoja katika ule nitachukua mimi, utakuwa kwangu, dhahabu zote ni zangu. Mlima wa pili ule utakuwa ni wa kwako, dhahabu zote ni zako. Ule mlima wa tatu ningempa kama ningemjua yule aliyekula mkate wa tatu, ndo ningempa ule mlima wa tatu. Yule mwanafunzi kwa tamaa ya mali akamwambia, na maana yeye mtume wa Mungu hujajua mpaka sasa tu ni nani aliyekula mkate wa tatu? Nabii Isa akamwambia hapana, sijajua. Mwanafunzi akamwambia kwani sisi tuko wangapi? Nabii Isa akamwambia tuko wawili. Akasema na mikate ilikuwa mingapi? Nabii Isa akasema ilikuwa mitatu. Yule mwanafunzi akamuuliza, sasa wewe umekula nabii ya Mungu mkate mmoja? Akasema sijala. Akasema kama hujala sasa unadhani atakuwa amekula nani kati ya mimi na wewe? Maana yake akasema mkate wa tatu nimekula mimi. Lengo lake apewe ule mlima wa dhahabu. Nabii Isa akamwambia basi nenda zako, nimetosheka, msaliti mkubwa wewe, na ile milima pale yote chukua, mimi sitaki mlima hata mmoja. Yule mwanafunzi sasa akawa anahangaika kwenda kutoa zile dhahabu. Nabii Isa ameondoka, zile dhahabu hazitoki, kila akichokora chokora dhahabu hazitoki. Ghafla akawaona kuna watu watatu wanakuja mbele yake, na wao wako safari za miguu, naonekana wamechoka sana. Akawafata akawaambia, naomba mnisaidie kutoa dhahabu katika ile milima. Wale watu wakamwambia, Tunaweza kukusaidia, lakini tatizo lake sisi tuna njaa sana sasa hivi, hatujala, tunajisikia njaa sana. Sasa kama ungeweza kutupatia chakula ili tuweze kupata nguvu ya kusaidia kutoa hizo dhahabu. Akawaambia hakuna shida, kama ni swala la chakula tu hakuna shida, lakini hapa nilipo mimi chakula sina, isipokuwa nitakupeni pesa, mmoja wenu aende akatafuta chakula alete hapa ili tuweze kula kwa pamoja. Basi akatoa pesa, akapewa mmoja katika wale watatu kwenda kutafuta chakula. Kwa sababu wale walikuwa wako watatu na huyu bwana walomkuta hapa mwenye milima yake, jumla walikuwa wanne. Lakini kwa sababu mmoja anaondoka na kwenda kutafuta chakula, hawa wakawa wamebaki watatu kama idadi ilivyo. Wakati wale yule ameondoka kwenda kutafuta chakula, huyu bwana ambaye ni mwanafunzi akawashawishi wenzake, akaambia, jamani, mnajua hii milima iko mitatu na sisi tuko watatu, lakini yule mwenzetu alokwenda kule ni wanne. Sasa ikifikia mahala yule akirudi hapa akitukuta na hizi mali hatujazitoa, maana yake tutashindwa kugawana. Hii milima iko mitatu, kila mtu ashike mlima wake mmoja mmoja hapo, atoe dhahabu zake tuondoke. Yule akija au amekosa, kwa sababu yule atakuwa wanne, ataharibu hesabu. Wakakubaliana. Mmoja akasema, sasa ikiwa tunatoa hizo dhahabu kati kati kabla tujamaliza yule bwana akirudi tutafanya nini? Mwingine akasema tutamuua tu, dawa yake ni kumuua, atuachie milima yetu mitatu. Na yule bwana alikwenda kutafuta chakula, na yeye akaanza kuwaza, akasema mimi nitakuwa mjinga sana, ile milima mitatu yote nikiipata mimi sitakuwa raha sana. Kwa hiyo hapa dawa yake, akachukua chakula akatia sumu, akasema nitawapelekea hiki chakula, wakila tu hawa jamaa watakufa na mimi mlima nitaweza kuipata mwenyewe. Kila mtu anawaza kumsaliti mwenzake. Ndo dunia yetu. Katika dunia tulionayo, unaweza ukawa unaishi ndani nyumba moja, baba mmoja, mama mmoja, watoto, lakini wanawaza kusalitiana. Bali wengine mke na mume, kila mtu anawaza kivyake. Wewe unawaza hivi na yule anawaza vile. Bali wengine ni marafiki, nyinyi unajua ni rafiki yangu, mnakwenda vizuri, wewe unawaza mazuri, mwenzako anakuwazia lini atakugeuka, lini akipata kitu fulani atafanya analolitaka. Ndio Qur'ani ikasema tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Kuna watu na wahesabu kama mko pamoja nao, lakini kumbe nyoyo zao ziko tofauti. Sasa hawa walikuwa wanajiona wako pamoja, wale watatu wametoka kule wako pamoja, lakini baadaye nyoyo zimegeuka, zimekuwa tofauti na mwenzao. Na hawa wamemtuma mwenzao akionekana anakwenda kuchukua chakula, wako pamoja naye, lakini na yeye moyo wake ukamtuma kuwageuka wenzake. Hii ndiyo dunia, hawa ndiyo wanadamu, sisi ndiyo watu. Kwa hiyo la msingi unatakiwa uishi nao kwa upendo, ila usiwaamini, kwa sababu watu wengine wanakuwa na matatizo makubwa. Binadamu anapoona mali, anapoona kitu, yuko tayari kumsaliti mwenzake kwa sababu ya kitu. Kwani wanawake wangapi wamesaliti ndoa zao kwa sababu ya mali tu? Nje kapewa pewa pesa, anaongwaongwa, anunua zawadi, ameamua kusaliti. Lakini na wanaume wangapi wanasaliti ndoa zao kwa sababu ya zawadi tu? Wanapewa vizawadi na wanawake huko nje wanakwenda kusaliti. Lakini ni watu wangapi wamesaliti wazazi wao kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya gari? Anaona mzee anachelewa kufa, anaamua mtengenezee mtego wa kumuua ili mradi apate kitu cha kurithi. Kwa dunia imejawa na usaliti, usaliti. Mungu atuepushe na usaliti. Kwa yule bwana mkubwa akatia sumu katika chakula akakileta pale. Kufika akawapa wale mabwana wakala. Wale mabwana wakaamua kula kwanza ili wapate nguvu za kumkaba mwenzao. Walipomaliza kula wakaamua kumkaba mwenzao. Wakamkaba yule wakamuua, na wao kwa sababu wamekula chakula chenye sumu, na wao wakafa pale pale. Ile milima ikabaki vile vile kama ilivyo. Hii ndiyo dunia. Fanya utakavyofanya, nenda mbio utakavyokwenda, zunguka utakavyozunguka. Ndugu yangu, kila kitu utakiacha hapa hapa duniani, utakwenda wewe tu na matendo yako. La msingi, jitahidi sana kufanya ibada, jitahidi kumwogopa Mungu, ishi na watu vizuri, ishi na majirani vizuri, ishi na marafiki vizuri, ishi na familia yako vizuri, ili siku ya Kiyama ukayapate malipo yaliyokuwa mazuri, kwa sababu dunia haina dhamana, kila kitu kitaangamia isipokuwa Mungu pekee ndo atabaki, lakini dunia na vilivyomo vyote pia vitaondoka. Na wewe ambao una sasa hivi unajivunia kwa sababu una magari, una majumba, una pesa, hivyo vitu utaviacha. Mwisho wa siku utakwenda kwa Mungu wako ukiwa peke yako. Jitahidi kufanya ibada ili uende kwa Mungu wako ukiwa uko salama. Nawashukuru wote kwa kuweza kunisikiliza.
Na kusihi usisahau kuSUBSCRIBE katika channel yako hii ya ABALQAASIM Online TV kwa kubonyeza ilo neno liloandikwa subscribe, lakini pia bonyeza kengele na kujia hapo mbele ili matukio haya, visa vingine na elimu mbalimbali kutoka katika channel hii viweze kukufikia moja kwa moja kabla hujamfikia mtu yoyote. Nawashukuru sana. Kama una maoni yako unataka kucomment, unataka kulike, unataka kushare, unaruhusiwa na comment hapo chini na sisi tutazipitia, na kuna siku tutakuwa tunajibu comment zenu. Kwa ushauri na maoni piga namba 0713205010 au tuma message WhatsApp kwa namba hiyo, au tuma message ya inbox ya kawaida, na inshallah majibu yako utayapata. Asanteni sana na washukuru sana kwa kuweza kuwa pamoja nami insha Allah.